Nisikilize mpenzi wangu. Nimekutoa kule nyumbani nikuleta hapa niongee na wewe. Pale unaona mimi sitaki ajue kama mimi mpenzi wangu, sitaki ajue kabisa. Umenielewa?
Yaani wewe mtu mzima kisheti wewe. Hivi unajua kwamba mtu mzima kisheti? Hivi unajua kwamba umri umeshaenda huo? Yaani huo umri mloko uliobaki hapo ni wa kufanya ibada, kuswali, lakini wewe mzee unaendekeza umalaya. Haya, kumbe una mishangazi mijanamke miwili, mmoja ndio lishangazi hilo. Na bado unaenda kuhangaika na vimada. Ulivyokuwa akili zako finyu wewe wa kunichukua mimi kunipeleka kwa yule mwanamke, kwa wale wake zako. Unataka nitafune wanile nyama. Hivi unanichukuliaje kwanza? Hivi mbona unanifananisha na vile vikaragosi vyako vile visivyoeleweka? Hebu niangalie vizuri, usinipepesie macho, hebu niangalie. Mbona unanifananisha na wale vitukunyike zako wale? Mimi kasoro gani mpaka nipeleke kwa wake zako?
Nisi nikwambie baby, mimi nipe siku hizi mbili nitakutafutia chumba pale utatoka. Nitakutafutia chumba kizuri utaenda kukaa peke yako. Umenielewa? Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda, unanipenda kitu gani? Ungekuwa unanipenda ungenipeleka kwa wake zako. Unataka niue au? Eh? Hivi ungekuwa unanipenda kabisa mimi mwanamke wako, kumbe nyumbani umeoa una wanawake zako wawili. Wawili, tena mmoja lishangazi hilo. Unanifananisha mimi na washangazi zako wale.
Sikiza, mimi nakupenda, na nakupenda tena sana, tena sana. Nikwambia nipe siku mbili tu. We mpenzi wangu. Mimi sitaki wale wajue, ndio maana nikakuita hapa tuongee chemba. Kuongea pale mna noma, eh?
Na kitu chengine, ngoja nikwambie kwa umakini. Nataka hiyo kwanza hela ya chakula unaomwachia yule mwanamke wako yule, anapika sijui viugali na vimlenda, mimi sitaki kula. Nataka hivyo vihela wewe unanitumia mwenyewe ya kula. Sitaki mimi uone mtumia mwanamke wako ananilisha vyakula vya ajabu. Nimechoka, sijui unanielewa. Kwetu sijaua, sijui unanielewa.
Mpenzi nimekuelewa. Mimi nitakuwa nakutumia mwenyewe. Nitakuwa nakutumia kwenye simu yapo, toa uwe vitu unayekula. Umesikia? Mimi nakupenda, ukiondoka mimi mtauma, nakwambia mimi nakupenda, umesikia?
Ovyo, ovyo, hebu nipishe kwanza.
Nakupenda. Eh?
Mzee ovyo wewe. Una wanawake kibao, mishanga zimejaa pale, alafu bado tu una nili unaenda kuhangaika hangaika, nipishe mimi.
Ah.
Hey. Mapenzi ugonjwa unaogua usone wajinga. Na tena mapenzi yanakuwa kama ukipenda. Nyumbani alikanyaga kwa baba na mama. Na leo amenimwaga, mimi nampenda sana, mana moyo umekufa kwake, aliahidi mengi tu, nisimuache mapenzi ya
Mama, wewe umefuata nini huku? Hebu njoo kwanza. Sasa wewe umekuja nyumbani kufanya nini?
Sasa we Epi, mimi nimekusubiri muda mrefu sana, nimekaa pale na kusikilizia, sikuoni kama umetokea.
Sasa unajua mimi hapa ndani na mume. Inabidi niage, inabidi nivae nipendeze. Eh?
Lakini Epi, si ungeniambia chochote kile mimi ningekuelewa. Sasa unafikiri mimi ningefanyaje? Sasa mimi nilikuwa nataka uje uoge kule kule, kila kitu uje ufanyie kule kule bwana.
Bwana mambo yako mimi sipendi. Basi ngoja nimwage huyo mzee mimi niondoke. Maana yuko ndani afu unakuja unagonga mlango pale nyumbani kweli.
Ya ina maana urudi tena ndani.
Sasa naenda kumwaga.
Ah, basi fanya chap chap basi. Fanya haraka bwana, mimi wananisubiri bwana.
Haya twende. Ila ulichofanya sio kizuri.
Sasa nifanyeje Epi tena?
Tuondoke.
Naomba mkono.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Muni nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda.
Kijana wangu nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe. Najua umezaliwa hapa, we kontaya wa hapa, kamanda wa hapa, tuseme vijana kwamba we muni wa hapa. Unajua mimi mzee wako na mke mkubwa yule wa kwanza yule. Umenielewa? Yule mweupe mnene yule. Sasa yule mama yako anapenda kuvaa vinguo vifupi. Alafu sasa kama kabadilika na kwenda simuelewi. Sasa mimi nataka nikupe kazi. Umchunguze. Akiwa na mtoto uniambie.
Mzee wangu bwana, kwanza nikuondoe shaka. Yaani katika hilo Mimi nitafanya ipasavyo. Yaani kwanza mzee wangu wewe ndo kama unatulea hapa mtaani. Umeona? Maeneo yote haya umenunua wewe. Sasa kwa nini nishindwe kukusaidia mzee? Yaani chochote kitakachomsogelea yule mwanamke mzee, mimi ndo wa kwanza kukuletea taarifa wewe.
Maana yule namgalamia, yule sio mafuta sio 2000, sio 2500, sio 3000, sio 5000, sio 6000, sio 30,000, 40. Ah, yule mafuta kuanzia 50. Mimi nagalamia, natoa mzigo pale.
Kweli mzee. Mzee mimi nitakusaidia. Yaani hata kuku akimsogelea tu mimi nitakwambia mzee. Yaani wewe usiwe na wasiwasi. Chochote kitakachomgusa yule mwanamke mimi nakwambia. Yaani mimi ndo nitakaye kuletea taarifa. Usiwe na wasiwasi.
Kwa sababu niangalia ndo makazi nimekupa wewe, wewe konta wa mtaa huu, mimi nakuelewa. We kamanda. Chochote wewe niambie, mimi nitakulipa.
Eh?
Kuwa na amani. Unifikishie ujumbe. Maana simuone simuone vyake anavaa, simuamini. Unaweza kutana kwenda hivi watu wakanamchukua. Siri yote niletee.
Hamna shida mzee wangu, usiwe na wasiwasi.
Mimi nakuaminia, mimi naenda nyumbani.
Yaani kama katika hilo swala la maokoto, mzee wangu usiwe na wasiwasi.
Basi poa, fanya hivyo.
Haya mzee, hamna shida.
Haya.
Hey. Mapenzi ugonjwa unaogua usone wajinga. Na tena mapenzi yanaua kama ukipenda.
Ah, nakusikiliza.
Ah, umependeza.
Asante, kawaida yangu kupendeza.
Kuna machache nilikuwa nahitaji kuongea na wewe. Nilikuwa naomba muda wako. Unajua ni mzuri eh?
Asante.
Sio uzuri tu, hata shepu pia unayo.
Ongea, nakusikiliza.
Nisizunguke sana. Kiukweli nimetokea kukuelewa na nilikuwa nahitaji kuwa na wewe. Maana mimi ni mwanaume. Yaani mwanaume lijali. Nikiona msichana mrembo kama wewe umependeza na vitu vyetu navyo. Kwa nimeshindwa kuzizuia hisia zangu. Nahitaji kuwa na wewe.
Oh, nashukuru kwanza kwa kunisifia. Lakini kingine mimi ni mke wa mtu. Lakini napenda sana vijana kama wewe, maana ndo mambo yangu. Lakini vipi, una pesa?
Kuhusu pesa ipo. Mpaka nimekuja kwako ina maana nimejiamini kwa kila kitu. Rangi uliyokuwa nayo inahitaji pesa, sio maneno. Ndio maana nimekuja kwako na kusikiliza wewe tu.
Basi sawa, wewe niandalie 70,000, alafu niambie ni lini na ni sehemu gani.
Basi sawa. Nashukuru kwa maongezi yako, lakini nilikuwa naomba kitu kimoja. Nilikuwa nahitaji tuwasiliane. Majibu yote nitakupa kwenye simu.
Sawa, hamna shida. Basi ukishafanikisha utanipigia.
Sio kufanikisha. Hiyo pesa ipo. Sema tu ni jambo la kuliweka sawa. Sawa.
Basi hamna shida.
Oya Juma Jicho huyo, Juma Jicho kapaga. Oya Juma Jicho huyo.
Juma, mimi nimeongea naye. Amekubali na ameniambia anahitaji 70,000 tu.
Amekubali. Ah, yule mwanamke ni malaya rafiki yangu. Unajua mimi hata ningekuja sema anyway. Nataka tena niongee ujinga hapa anyway. Kwa hiyo kasema
70,000 basi.
tu raundi ngapi au hamjaongea mambo ya raundi?
Kuhusu raundi hatujaongea, ndio maana nimechukua namba yake ya simu, kila kitu tutaongea kwenye simu.
70,000 ni nyingi. Mke wa mtu ambaye muda wote ametoka kufanya inakuwa ni nyingi.
Sasa Juma, wewe si unataka kutimiza malengo yako, mbona unakuwa unaiogopa 70,000
Yaani shida bei aliyotaja na ni mke wa mtu muda wote anafanya hayo mambo. Unaweza ukamuita jioni, mchana tu, atafanya nini? Yaani muda wote, yaani wewe mke wa mtu muda wote unakula makombo. Hamna shida, lakini ili lengo langu litimie tu nifurahi basi, hamna shida. No way out. 70,000 sio kitu. Tia uzito. Sio jambo wala nini. Sasa sikiza, mimi ngoja niingie mtaani. Omboi pale. Umekubaliana lini?
leo?
Mimi nitakuvutia waya.
Sasa Juma, sikia.
We mseti, unampeleka gesti kwako.
Sikiliza sasa Juma.
Sema kabisa.
Juma.
Kwako ndo nyama kwa sababu ile
Sasa nisikilize kabla ya yote. Ukienda kuchukua 70,000 ongeza 10,000 kwa ajili yangu, maana mimi nimepata shida kumtongoza. Haya basi chap chap.
weka mali Yaani mali acha zisipige huku na huku, weka chini.
Sawa, nenda.
Down, down, down. Shuka down.
Fanya hivyo sasa chapo.
Tulia sasa, tuliza mshono.
Juma.
Watakuchimba. Ah, toka bana, nitakuletea hela yako. Seti mipango ya kesho. Ah, leo we mama utanikoma. Yaani baba.
Juma jicho kapagawa. Oya Juma jicho.
Aya, shoga yangu. Mpigie huyo mzee wako. Tujue anakuja kuchukua lini. Maana nishachoka kubana bana na kukerwa kerwa ndani ya nyumba. Nyumba yangu imekuwa kama mpangaji vipi? Mpigie tupate ratiba kamili.
Mbona kama unaninyanyasa shoga yangu?
Unaondoka lini? Kunyanyasa la kunyanyasa hivi nakuuliza. Yaani ukuuliza tu tofauti.
Alafu usinitishie mwenyewe nina kwetu, sijui unanielewa.
Ha.
Usinitishie. Alafu ngoja kwanza nimpigie mzee mwenyewe simu yangu moja tu, ngoja nimpigie. Maana kila mara kwa kijumba gani humu ndani?
Mpigie sasa uondoke.
Kila siku dada ugali na dagaa, ugali na dagaa, kwa kijumba gani humu ndani? Eti nishakunjoka sijui nini nini nini.
Nilolizika nao.
Ah, maskini akipata bwana.
Nimelizika nao, mpigie mwanaume wako uondoke babu, unanichosha, unanibanabana.
Nampigia. Dada na mdomo kama nini?
Nimezaliwa nao.
Hapo nyewe ndo kibanda kama iko. Je, ingepata hiyo nyumba kweli?
Kibanda.
Tungepumua sie?
Kibanda. Wewe kuna nyumba iko wapi?
Uko wapi? Njoo hapa nyumbani. Sasa hivi dakika ndio, si ukaribu tu hapo. Njoo hapa nyumbani sasa hivi dakika moja. Poa.
Mambo kama hayo upate ratiba vizuri.
Vipi hapa?
Ongea na huyo mwanamke wako, maana kazi kunipiga makelele tu hapo, sijui unanielewa. Mimi sijaua. Mimi sijaua kwetu. Naomba ongea na mwanamke wako vizuri. Na mimi nishachoka hapa, habari za
Hebu njoo tuongee.
Niachie bibi.
kubanana banana tu hapa.
Bani bani tu hapa.
Sasa bwana umekasirika nini kitu gani sasa? Eh?
Hivi wewe unaona raha kabisa kunijazia watu ndani? Yaani hata mtoto sina na unaniletea mtu akuja kubanana banana naye. Yaani mtu unashindwa hata kupumua usiku. Ukigeuka yupo. Ukigeuza kichwa yupo.
Basi mimi nimekuelewa. Mimi ngoja nikachukua hela kule, mimi naenda kumpangia chumba, nakuja kumchukua.
Yaani unavyotoka na hapa hata masaa mawili asifike ushado ulimchukua. Mimi nimechoka, sitaki.
Nishakuelewa. Mimi ngoja nenda fasta nachukua hela naenda kumpangia chumba, nakuja hapa namchukua naondoka naye.
Sasa wewe sema naenda kumpangia chumba sasa hivi. Sasa ule wako usije kumchukua. Alafu ufike hapa usiku. Yaani utamkuta kalala nje mgeni wako.
Mimi nenda kuchukua, naenda kumpangia chumba.
Naye. Naye.
Nakuja kukuchukua. Nakuja kuchukua sasa hivi. Umesikia?
Tunaenda wapi?
Nenda wewe, nakwambia mimi nakuja kukuchukua.
Na mimi nishachoka, bora tu iwe hivyo.
Hebu watu uondoke. Baada ya kubanana banana sasa uchoka.
Bibi yeye usinipigie kelele.
Ndio ungeinuka basi kwa kelele ungemfuata nyuma. Uondoka zurule naye.
Dada na mdomo kaa mamba.
Eti sitaki kelele, usinipigie kelele.
Hapa kaa chiriku.
Kelele? Aya bibi, kuongea jadi ya mwanamke. Mwanamke ndio siongewe. Unavyohusu mwanamke kamili.